Fresh. Yes, ni E-News kubwa kuliko of course. Leo niko na Wakazi straight kama kutoka Chicago vile, afu kumbe bado tuko zetu hapa kwenye Tinga namba 1. Mkubwa kwema.
Kwema, niambie mkuu.
Mambo yanaenda.
Kama kawa.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao upo unapenda sana zile live session. Yaani show zako wewe nyingi ni live session. Zile DJ nichapie dundo tutakuja kuua upendezwi nazo. Kibongobongo watu wengi tunaamini kwamba yani show kali ni ile ambaye mtu atasimama pale niwekee mdundo nichane nikutie punch moja watu washangilie mikono juu, ndio vitu ambavyo wanapendeza navyo. Kwako wewe inakuwa tofauti kwa nini?
Amna, ujue kama mtu umekuwa kimuziki na kisanaa, lazima uweze kufanya muziki katika live setting. Na mimi hapa naamini nimekuwa kimuziki. So wanaofanya katika namna ambavyo mimi naifanya ni watu ambao sio watu wa kisport sport. So you dress for the job you want, not the job you have. Yani kama wewe ni mtu wa kudeki, unafika pale unatandika suti yako, and then ukifika unaitundika pembeni unadeki. Bosi akiona unakuja umevaa suti, atakwambia sikiliza, baki na suti, wasimamia hao wengine wa deki. Wewe umekuwa meneja wa deki, wapiga deki, umeelewa?
Unapanda cheo ghafla.
Umepanda cheo. So it's like ile inakupa thamani because unaonekana unathamini muziki na inakupa wewe thamani pia as well. Na hata sometimes budget ikiruhusu lazima uonyeshe hiyo thamani. Na sometimes budget isiporuhusu, hata mimi naweka beat na nachana pia kama ni kwa sababu si kwamba wanaofanya vile hawajui au hawawezi, ila wengine unakuta uchumi haujaruhusu wao kufanya sababu ni gharama, gharama ya muda na gharama ya kifedha at the same time, na kupata the right team kuweza ku execute, kwa sababu kama huwezi kufanya vizuri bora usifanye. Lakini kama ukijiona unajiamini unaweza ukafanya, unafanya tu. So I love music, napenda kuji-elevate na napenda kufanya muziki katika kiwango cha juu, na ndio maana kile unachokiona nakifanya na bendi na nini huwa nakizingatia, na inakuletea fursa ambazo watu ambao hawafanyi vile hawapati. Kwa mfano February 10 mimi naenda kuperform Sauti za Busara again, na kule ni 100% live, which means rap artist ambaye hawezi kufanya live kama mimi au Fid Q tunavyofanya, inamaanisha hutoweza kupata fursa kama hii, na ni maokoto mazuri tu.